Dunia ina maajabu na kuna sehemu za dunia ambazo zinastaajabisha sana. Niliwahi kufika sehemu moja ya mkoa wa Tanga ambao ni Maji Moto. Nikastaajabu baada ya kuona maji yaliyopo kwenye kisima yanatokota na kuchemka. Kama hiyo haitoshi, katika ulimwengu huu wetu wa sasa ni vigumu kufikiria mahali ambapo hatuwezi kufika kabisa na ambapo hapapigwi picha wala kushirikishwa na kutambulishwa kwenye mitandao ya kijamii. Zipo sehemu nyingi sana ambazo ni hatari kufika kwa mwanadamu, ila leo nimekuletea sehemu chache, naomba na wewe uzitambue. Sehemu ya kwanza ni lango la mwisho wa dunia, yani Doomsday. Hili linasadikika kuwa ni geti la kuingilia duniani siku za mwisho. Linapatikana huko katika visiwa vya Norway na inaelezwa kuwa takribani kilomita 1300 kutoka ncha ya kaskazini na mita 130 juu ya usawa wa bahari kwenye barafu kubwa, safu ya kudumu ya barafu iliyoganda ambayo inazunguka geti kusaidia kuhifadhi mamia ya maelfu ya sampuli za mbegu zilizohifadhiwa ndani. Takribani kilomita 1300 kutoka ncha ya kaskazini na mita 130 juu ya usawa wa bahari kwenye barafu kubwa na safu ya kudumu ya barafu iliyoganda ambayo inazunguka geti husaidia kuhifadhi mamia ya maelfu ya sampuli za mbegu zilizohifadhiwa ndani ya hilo lango. Tukiachana na lango hilo ambalo linaitwa lango la kuingia ulimwengu ama dunia ya mwisho, tuitazame sehemu hii inaitwa Ilha da Queimada Grande, kisiwa chenye sumu. Kisiwa cha Crobas ni kisiwa kidogo chenye miamba, mapori, hakuna fukwe na ni vigumu kufikiwa. Kinapatikana kilomita 35 kutoka pwani ya São Paulo. Kisiwa hiki kiligunduliwa mnamo mwaka 1532 katika msafara wa enzi za ukoloni wa Martin Alfonso de Souza. Ingawa historia ya Ilha da Cobras ni ya zamani zaidi, iliundwa mwisho mwa enzi ya mwisho ya barafu kama miaka 11,000 iliyopita. Tukiachana na sehemu hiyo namba 2, hebu tuitazame sehemu namba 3 inaitwa Lascaux, pango la Ufaransa ambalo lina sanaa ya thamani. Pango hili liligunduliwa na vijana wanne waliokuwa wakitafuta mbwa wao ambaye alikuwa ametoka kupitia kwenye shimo lililo ardhini. Waligundua pango hili la ajabu kusini mwa Ufaransa mnamo mwaka 1940. Katika hali ya kushangaza zaidi, mbwa wao aliwaongoza kwenye pango lililofunikwa kwa picha za ukatani zinazoonyesha wanyama kama vile farasi na kulungu.